Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe linapenda kuutaarifu umma kuwa linawashikilia watu 7 kwa tuhuma za kutishia kuua kwa maandishi huko katika kijiji cha Ngelenge, kata ya Ruhuhu, wilaya ya Ludewa na mkoa wa Njombe. Watu hao 7 ambao wanashikiliwa wanatuhumiwa kutenda kosa hilo siku ya tarehe 3 mwezi wa 12 2024 kwa kubandika mabango katika yenye maneno ya kutishia kuua katika ofisi mbalimbali za serikali katika kijiji cha Ngelenge. Watu waliotishiwa ni pamoja na Joseph Mapunda miaka 60, huyu ni mwenyekiti mchaguliwa katika serikali za mitaa 2024 katika kijiji cha Ngelenge. Watu wengine ambao wametishiwa na kubandikiwa mabango ya vitisho katika ofisi zao ni pamoja na Yusuf Stefano miaka 50, huyu ni mtendaji wa kata ya Ruhuhu. Colin daughter of Michael miaka 25, huyu ni mtendaji wa kijiji cha Ngelenge, na Felnatus Michael Mgaya miaka 52, huyu ni katibu kata wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ruhuhu. Uchunguzi wa tukio hili utakapokamilika, watuhumiwa watafikishwa mahakamani. Na tunaomba wananchi waendelee kutupatia taarifa kulingana na jambo hili ili mkondo wa sheria uweze kuchukuliwa. Lakini jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi wenye tabia za kutoa vitisho kwa viongozi waliochaguliwa kuacha mara moja kutenda uhalifu huo, na atakayebainika hatua dhidi yake zitachukuliwa kwa mujibu wa sheria.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.